Kama ilivyo kawaida, face to face ya Kishamba TV. Jina langu naitwa Juma Ayo na watu wana hamu sana mara nyingi kuona face to face tunaketi na nani. Leo nipo na under 17 Hasheem Ibwe. Bwana, nashukuru sana kaka kukaa na wewe hapa.
Nashukuru pia.
Uko sawa sawa hivi uweze kuongea bila hicho kinani eh?
Ah, saa nyingine ni ID.
Ah, ni idea eh? Ah, okay.
Watu wakishakuwa wamekuzoea kwenye muonekano fulani, you just have to keep it that way.
Eh, ndio. Kweli. Under 17 ni mtu alikupa au ulijiita eh?
Well, under 17 ili jina nilitoa mwenyewe.
Mm. Ah, okay.
Na ni kwa sababu nilikuwa najaribu kutafuta selling point kutokana na kimo nilichokuwa nacho, mwili.
Mm. Mm.
Nikasema kwamba ili nipate nickname ambayo itawawazisha watu, watakuwa na maswali ya kujua huyu ni nani, kwa nini anajiita hivi na mbona watu wa umri wake hawafanyi hivi.
Mm.
Ndio concept ilikuwa imetokea hapo. Kwa hiyo nilikuwa nasikia kila mtu akitangaza mpira, mimi ni fulani fulani au fulani, tuko Benjamin Mkapa, yeah?
Eh, ndio. Mm.
So nikafikiria na mimi nikaona, okay, under 17 suits me. Kwa nini? Kwa sababu itazua maswali, itatengeneza controversy ambayo itafanya unafahamika kutokana na unachokifanya kwa nickname yako bila kuleta madhara yoyote.
Mm. Na imekwenda imefika sokoni.
Ipo under 17 iko mjini, na sio kwenye kutangaza tu.
Eh. Mm.
Under 17 na vitu vingi sana. Kuna chapa ya mavazi, yeah, ambayo very very soon, na kuna kampuni ambayo nimesajili kwa jina lake na under 17 yani ni registered kabisa.
Eh. Ah, hiyo under 17.
Kwa hiyo sasa ukijichanganya hapa ipo.
Eh. Ah, mtu mwingine akijiita under 17
Ukijiita sawa, lakini ukiitumia kibiashara inakuwa shida kidogo, kwa sababu the more unafanya nayo kazi kila siku is the more people get to understand it.
inakuwa shida, okay. Mm.
Yeah.
Lakini ilikuja kwa sababu ya muonekano, ulijiona kama
Ilikuja kwa sababu ya muonekano, fani yangu ninayofanya, alafu sikuwa nataka jina ambalo liko nje na fani.
mm.
Unajua ukisema under 17 definitely watu wanajua ni timu tu ya mpira ya vijana chini ya miaka 17.
Mm, okay. Yeah, ndio. Yeah, ndio.
Kwa hiyo nilikuwa natamani kuwa na jina ambalo liko kwenye cycle ya kazi yangu, lakini at the same time linanifaa mimi kama nilivyo, lakini pia litatengeneza kile ambacho nawaza kwa watu juu ya jina lenyewe.
Mm. Mm.
So wale ambao wana question, mbona kama mkubwa afu kwani ajiita under 17?
Yeah, ndio.
Why does he call that himself?
Mm.
Ukitoka unaenda anaangalia kazi unafanya like, hey, bwana yule under 17 hatari. Kwa hiyo linatengenezeka kwa mtindo huo.
Mm.
Kwa hiyo
Na waza sijui ukifikisha miaka labda 60 alafu ni under 17
hilo jina ndo lipo lishakaa.
ndo limeshakaa.
Na legacy ya jina la under 17 ni kwamba kila mwaka sasa kwa jina, kwa hiyo ya kazi, kila mwaka nitakuwa naongeza siku moja.
Mm. Ndio. Mm.
Wakati unakusanya mwaka mmoja, badala iwe 14 inakuwa 13 wiki mbili na siku moja.
Mm.
Kwa hiyo tutachelewa kidogo kufika miaka 60.
Eh, naona. Bwana safari ya hapa ulipo, kwanza nikupongeze, kazi yako ni nzuri, maanake watu wanaona kazi yako, lakini kuna watu waelewi Hasheem ni mtu wa wapi.
Shukrani sana. Shukrani.
Wachache wanaweza kuwa wanajua, lakini kuna mwingine hajui, na kupitia face to face, kwanza tukujue we ni mtu wa Arusha.
No, sio mbali na Arusha, though upande wa mama familia wana nasaba na Arusha.
Mm. Okay.
Mzee babu yetu sisi, Mzee Idi, yeye ameishi sana Arusha, maeneo ya Banda Mbili.
Mm.
Hata mjomba wetu mpaka leo anaishi hapo Banda Mbili Arusha.
Okay.
Mama zetu wadogo wengine wako Muriet kule kwa Morombo, na mimi mwenyewe niliwahi kufanya kazi Radio 5 Arusha, Njiro kule, na ni sehemu ambayo niko familia nayo, lakini uhalisia wa ninakotoka sisi nyumbani kwetu ni Usangi Kilimanjaro.
Mm. Okay. Mm. Ah, Usangi.
Kijiji kinaitwa Ndanda, tarafa ni ya Kighare.
Mm. Okay.
Kwa hiyo mimi ni Mpare.
Ah, we ni Mpare. Mama baba wote ni Wapare.
Mama, baba wote, yani hakuna kuchakachua hapo.
Mm. Okay.
Total hybrid.
Na we ni mtoto wangapi?
Kwetu mimi ni firstborn.
Ah, we ndo first born. Na mko wangapi?
Tuko watatu, lakini mimi hapa nilipo na firstborn wangu, mama treats me like mimi ni wa mwisho.
Mm-mm. Mm. Kwa nini?
Sijui. Yaani mamangu mimi mpaka leo niko nyumbani na mke wangu ananipigia simu, hivi wewe ulifunga mlango wa nyumba yako kweli?
Mm. Eh.
I have that habit. Na hiyo tabia ya kuacha mlango wazi sana.
Mm.
Kwa hiyo yani mpaka leo anaonaga tu ni sawa.
Wote wa kiume?
Sisi kwetu wote ni wa kiume. Wa kwanza mimi, Wa pili ni mdogo wetu anaitwa Idi. Sasa hivi anaweza akawa na miaka 28 hivi.
Okay. Wa pili huyo.
Yeah, alafu yes, anayefuata wa mwisho anaitwa Fadhili.
Okay.
Yeah.
Kwa wote wako huko.
Wote wako na mama isipokuwa Idi. Idi hatuna whereabouts zake kwa takribani mwaka sasa, pengine kasoro miezi 2.
Ah, okay.
Aliondoka tu nyumbani, hatujui ameenda wapi, hatuna mawasiliano naye, hatujui anafanya nini. Tumejaribu any means necessary kumtafuta, hatujawahi, hatujui kama ni mzima au amefariki au amekutwa na nini, hakuna tunachojua, lakini tumefanya kila kitu necessary ili kumpata, imeshindikana.
Amjui hata kama ni mzima.
Yeah.
Aisee, poleni sana.
Mungu mwema.
Elimu yako?
Mimi bwana, sasa hivi ni degree, lakini ni shule fulani hivi ambayo ilikuwa ngumu ngumu. Mi nimeanza shule ya msingi Kavazungu Primary Usangi, darasa la tatu nikahamia Keko Mwanga Primary. Nimemaliza darasa la saba no problem, nimesoma shule ya kata, alafu sekondari nilisoma Alharamain, ijapokuwa kwenye chaguzi zile za shule mimi nilipangiwa kwenda kusoma Tumbi Kibaha.
Okay.
Yes, lakini sasa zile shule za vipaji maalum, lakini sasa babu yangu mimi wajina wangu na mzee wote walikuwa wanaamini mimi bado ni mdogo sana. Mimi nilikuwa kadogodogo, yani kwa sababu ya umbo kadogo sana.
Ni kweli.
Mzee akasema hapana, huyu hajaenda kukaa mwenyewe, hawajaenda kusoma shule ya mbali. Na babu yetu sisi ni mtu ambaye ana mahusiano mazuri sana na katibu wa sasa wa BAKWATA, Dr. Nuhu Mruma. Kwa hiyo alichokifanya akamwambia tu nataka asome hapo Al-Haramain ambako ni walking distance kutoka nyumbani Keko Mwanga mpaka shule, shule kurudi nyumbani. Kwa hiyo nikaenda private ambayo na yenyewe kuna wakati ililazimu kusoma form 3 mara mbili kwa sababu ya ada.
Kwani ada ilikuwaje?
Ilishindwa kukamilisha ada.
Okay.
Alafu ule mtihani wa mkoa wa mwezi wa kidato cha tatu ulikuwa umeshafika muda wake, TAHOSA unaitwa. Kwa hiyo hauwezi kufanya kusogea kwenda advance mbele kama haujafanya huo mtihani wa TAHOSA. Ni sawa na mtu anayefanya mtihani wa taifa kidato cha pili na kidato cha nne. Kwa hiyo it went kaboom, haikuwa nzuri, ikabidi nirudie mwaka. Nimerudia nikamaliza 2009 kidato cha nne, kaingia zangu mtaani, nikawa na vikundi vya sanaa huku Mtongani ambako tulikuwa tumehamia sasa kutoka Keko na nini. Nikawa najifunza kuhusu sanaa ya uigizaji hususan stejini, inaitwa stage plays. Nimefanya for almost 7 years na Gabo, ndo alikuwa mwalimu ambaye anatufundisha. Kuna mwalimu anaitwa Gabo, mwingine anaitwa Suraj, na walimu wengine ambao huwa walikuwa wanakuja tu kwa kualikwa kwenye vikundi. Kwa hiyo ni kikundi ambacho kilikuwa kinafanya muziki, sanaa ya maigizo ya kawaida ya jukwaani na ya kwenye screen au bongo movie, hizo aina hizo ya sanaa. Baadaye nikaona huku wito sio wangu, lakini kuna wakati alikuja Gabo kwenye mazoezi kikundini akasema na kipindi, na wazo la kipindi hapa, tukifanya hichi kipindi natakiwa tukipeleke sehemu fulani. Sawa, sikuwa na elimu yoyote mimi kuhusu uandishi wa habari, lakini nilikuwa wala utangazaji, lakini nilikuwa naona kwenye TV wanavyofanya. So akanitoa mimi chambo akanipeleka. Tumeshoot sana, kilikuwa kipindi fulani hivi cha mambo kama ya uswahilini uswahilini hivi, exactly ilivyokuwa inafanyika labda Uswazi, lakini ni kipindi ambacho kilikuwa modified kidogo. Kafanya fanya, nimefanya fanya, baada ya muda ikawa ni idea ambayo imefia tu hewani. Unajua tunakuwa na mawazo sana, lakini inafia hewani. So narudi nyumbani, mzee ananiuliza una mpango gani sasa na shule yako, kwa sababu you are done, kwa sababu mimi sikusoma advance, mimi sikusoma form 5 wala form 6.
Okay. Okay.
Yeah. Mzee anauliza una mpango gani? Na nikamuuliza na nini? Na shule yako. So he was expecting mimi labda kumwambia lile jambo lako lile la chuo cha usimamizi wa fedha lile au mambo ya mapato na nini, IFM sijui CBE TIA, mimi ndo naenda. Na nilikuwa na mishemishe zangu Kariakoo, ilikuwa wakati nilikuwa winga wa laptop, simu hizi Kariakoo, nikajichanganya mimi na hela yangu kidogo nilokuwa nayo, boom, DSJ. Kwa hiyo mzee anajua mimi naenda chuo.
Lakini hajui mimi nasoma chuo gani cha nini.
Ah, okay.
Ila concept yake kwenye kichwa chake anajua huyu yuko chuo na definitely kwa sababu kila ambacho namwambia huwa anafanya, huyu anasoma kitu ambacho nimemwelekeza.
Mwanangu yuko chuo. Mm.
Nikamwambia akawa semester ya kwanza ikapita ya certificate ile fresher, semester ya pili ikapita, nikawa ni miongoni mwa wanafunzi pia ambao wamefanya vizuri.
Mm.
Semester ya kwanza ya diploma ilipoanza, mimi shauku ikakata, mambo yakawa haeleweki, na ni kwa sababu mimi nilikuwa natoa tu nyumbani, nachukua hela kidogo natoa na mimi ada yangu, hamna shida.
Mm. Mm. Okay.
Ikafika hatua siwezi kuilipia ile semester. Kwa hiyo nikamwambia mzee, unajua bwana, semester ya kwanza imeisha na nini, tunaenda kufanya mtihani, bila kuclear hii ada ya semester ya kwanza itakuwa shida.
Mm. Ndio.
Mzee akaniambia sawa, hamna shida, nitakupa. Ilikuwa kama 850,000 hivi. Hamna shida.
Mm.
Mimi niko chuo, sina ili wala lile. Ananipigia simu, bwana, yeye vipi, uko wapi? Nikamwambia niko chuo, nataka nikupe sasa hiyo pesa.
Mm.
Nikamwambia sawa, akili yangu si anatumia.
Mm.
Akaniambia nielekeze chuo nije.
Mm.
Hakuwa honestly hakuwa amependezwa hata kidogo, sababu mzee wangu mimi ni miongoni mwa watu ambao fani yangu sio kwamba haipendi, alikuwa hapendezwi na mimi kuifanya kwa sababu mi kimbelembele,
Mm. Mm. Ah, okay. Mm. Mm.
unaelewa.
Mm.
Na niko nyumbani, yani mimi habari zangu nilizokuwa nazungumza ni mahabari ya uchunguzi, mahabari ya investigative journalism. Ile mzee akaona hey, huyu ana determination kubwa kuliko umri wake, mambo yatakuja kuwa mengi.
Mm.
Ndio sababu miongoni mwa sababu ambazo zilimfanya pendezwe nayo na sio kuichukia fani.
Magumu eh.
But now he's a very proud father.
Mm.
Alikuja akabembelezwa na mwalimu coordinator wetu ambaye kwa sasa ni marehemu, Mwenyezi Mungu amrehemu, Madam Joyce Mbogo.
Mm.
Alimwambia he's actually one of our best students na viko vitu anaweza kuviachieve kutokana na hilo, na tunazungumza historia nyingine sasa hivi.
Mm.
Yeah.
Mzee akaelewa kwa shida shida tu lakini na akatoa ile hela lakini ndo akasaka tulia kidogo.
Mzee alielewa kwa shida shida mpaka siku tulivyoonana kwenye TV ndo tukaelewana vizuri.
Okay. Sasa baada ya hapo mm.
From there ni mimi sasa mwenyewe, kwa sababu tayari niko kazini. Mzee alinisaidia kumaliza mpaka diploma, nikaanza kazi kutoka kwenye shindano lile la Kwetu House la Azam TV.
Okay. Mm.
Namshukuru Mungu, mi kickstart yangu ni kutoka chuo na kazini moja kwa moja tena kwenye high profile company.
Mm. Na ukatoka chuo kazi. Eh.
Yes, kwa hiyo mimi ni miongoni mwa watu ambao wanajivunia miaka 10 ya Azam TV. I've been there from scratch until now.
Mm.
Na hapa niliko leo sio kwa sababu mimi ni Hasheem au mimi ni mtangazaji mkubwa au mimi ni kitu gani, ni kwa sababu ya mchango mkubwa ambao wameutoa na degree yangu mimi niliipata nikiwa kazini.
Okay.
Yeah.
Lakini wakati unaingia pale uliwaza kutangaza mpira na kufanya zaidi michezo?
No.
Mm.
Mimi napenda vitu serious.
Mm.
Sipendi kucomplicate, ku disappoint watu. Mimi moja ni moja, sio unajua moja mbili, Mimi napenda kwenda straight na kile ambacho nakifikiria.
Mm.
Kwa hiyo wakati naingia nilijitengeneza kama mtangazaji wa mpira mtangazaji wa habari za michezo, lakini pia mtangazaji wa vipindi mbalimbali ambavyo ni maalum, vipindi vya kijamii na nini, sehemu ambayo tutakaa nikwambie habari, karibu leo niko na Juma Ayo kutoka taasisi fulani.
Mm. Mm. Ndio.
Juma, taasisi yenu inafanya nini? Yaani aina hiyo ya ndoto kichwani, lakini unachokiona kichwani na uhalisia ni vitu viwili tofauti.
Okay. Mm.
So alitupokea Baruani Muhuza, actually ana mchango mkubwa sana kwa sisi kuwapo pale ndani, mimi, Pasco Kabombe, James Samuel pamoja na Walter Harrison.
Mm. Mm.
Ni watu ambao tumepita kwenye mkono wake kwa maombi yake, na kampuni nzima ikatupokea ikatuamini, mwisho wa siku na sisi tukafanya jambo ambalo limeipendeza kampuni kwa namna yake. Kwa hiyo baada ya kuingia nikawa natangaza tu vipindi mbalimbali ambavyo sio complicated.
Mm.
Nikachukuliwa nikaingia kwenye build up za mechi, yale mazungumzo kabla ya mchezo.
Mm. Mm. Ndio.
Baada ya muda kuingia sasa kwenye kutangaza mpira, mimi nilianza na La Liga.
Mm. Ah, okay.
Yes, 2015 ndio nilianza na La Liga.
Mm.
Haikuwa ligi ambayo inawapendeza sana watangazaji wengi, yani kwa sababu wana majukumu ni mengi.
Mm.
Kwa hiyo kuna muda inaenda Kiingereza, kuna muda inaenda Kiswahili. Kwa hiyo ikaja rasmi sasa kwamba kampuni inataka La Liga itangazwe kwa Kiswahili.
Mm.
Wa kwanza kabisa, watangazaji wa kwanza kabisa wa La Liga Kiswahili nakumbuka alikuwa ni Barwan na Charles Hillary.
Ndiyo.
Ilikuwa El Clasico.
Ndiyo.
Excuse me. Baada ya hapo kaongezeka mtu anaitwa Florian Kaijage na Nurdin Seleman.
Ndiyo.
Baraka alikuwa ameshaanza kutangaza mpira, lakini ilikuwa ni pale ambako kuna ulazima wa yeye kuwepo kule, kwa sababu yeye alispecialize zaidi kwenye local football. Kwa hiyo tukaingia kidogo kidogo, nikawa kama mtangazaji namba 2, commentator 2, commentator 2. Siku ya kwanza kutangaza mimi mpira, ndugu yangu Kaijage alipata dharura. Tulikuwa na mechi hizi.
Mbili.
Mechi ya kwanza ilikuwa ni mechi ya Villarreal na Athletic Club Bilbao. Mechi ya pili ilikuwa anacheza Atletico de Madrid na SD Eibar. Mechi ya kwanza nimeshajiandaa, kila kitu kiko on paper.
Kama commentator tu.
Florian Kaijage, commentator 1 amepata dharura, hataweza kufika, na anakuja kujua bado dakika 10 mechi ianze. Na dharura yake yuko Mbezi. Kwa hiyo nilimpigia tu simu sports manager by then alikuwa Baruani, bosi hapa 1 2 3 4 5, akaniambia sawa. Sasa hapo we paache kama palivyo, ongea na engineers wapitishe matangazo ya Kiingereza. Ile simu nilifanya ngoja unione. Nikaweka chini, nikajituma mwenyewe kutangaza ile mechi.
Kweli?
Nimetangaza mwenyewe bila kuambiwa na mtu, kwa sababu nilikuwa nimepangwa kama commentator namba 2. Commentator namba 1 hayupo. Na mimi nikachungulia nikasema hapa mimi kwenye namba 1 fresh. Kwa tuone. Nikakaa jikoni. Kipindi cha kwanza kimeisha tu. Akanipigia, "Wewe, kwa nini nilikwambiaje? Wewe ulikuwaje?" Nikamwambia bosi, unajua nini? Yani mechi kawaida sana. Kawaida sana, utajishushia CV umetengeneza. Anyways, sawa. Akanipa hiyo nafasi. Kafanya kipindi cha pili, nikaenda nikapumzika. Mechi ya pili, mimi sipendi kusema nimefanya vibaya. Kabisa? Kabisa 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 kabisa. Sipendi kuambiwa umefanya vibaya. Na hii kitu naombea Mungu mamangu la siku moja akujue nafsi.
Ukiambiwa unafanya vibaya hujisikii vizuri.
Sijisikii vizuri kabisa. Mimi mamangu hajawahi kuniambia umefanya vizuri. Ananiambia kawaida bwana. So inani motive kwamba mama kumbe anakubali ninachokifanya. Hawezi kuadmit kwa sababu anajua akiadmit moja kwa moja kuna namna nita relax. Kwa hiyo mimi I'm working hard every day to impress her. Kila siku napambana ili ifike siku aniambie you did good. But anafurahi ukiwa haupo. Anafurahi, anambia that's my boy. So nilitangaza mechi hiyo ya pili. La Liga, La Liga, La Liga, La Liga. Kapata nafasi ya kwenda Bernabeu 2018. Nikaona El Clasico. Kama unakumbuka mechi ambayo Barcelona alimfunga Madrid magoli 3, Messi aliassist bila kiatu.
Yeah, ndiyo.
Yes, nilikuwa uwanjani na Walter Harrison. Baada ya kurudi, bosi akaniambia sasa La Liga mmeshaweza kiasi kwamba mmeaminiwa 2 years later, kiasi kwamba mmeaminiwa, Watanzania wanapenda kuwasikia watu wateja wetu, isipokuwa mechi ya Kiswahili wanaulizia. Ni kitu kizuri. Sasa inabidi utangaze na local football. Akasema mtume, local football. Sikuwahi kufikiria kama nitakuja pia kutangaza mpira hapa nyumbani. Mechi yangu ya kwanza kabisa nimesakiziwa. Bigi alinipa mechi ya Azam na Mtibwa, Manungu Turiani, Morogoro.
Manungu hiyo.
Piga mziki Manungu bila bila kawaida. Narudi da nakutana na jina langu kwenye msafara wa timu inayokwenda kufanya mechi ya kombe la shirikisho la Azam Sports CCM Kirumba Mwanza, Mbao na Yanga. Naenda kutangaza mechi ambayo ni mechi pekee ya siku. Kumbuka kwamba sina na experience ya kutangaza mpira wa miguu, lakini sio wa nyumbani Tanzania. Ina vitu vyake.
Kuna utofauti eh?
Kuna utofauti. Unaweza ukawa mtangazaji wa mpira wa miguu, lakini umebobea wapi? Mimi by then nilikuwa nimebobea kwenye Spanish football, European football. Yaani ukikaa na mimi tukazungumza kuhusu ligi ya Hispania, nitakwambia mpaka chimbuko la mchezaji ametoka wapi, kiwanja kilijengwa mwaka gani, kocha ni nani, wamebadilisha mara ngapi, hao wachezaji wanachezaje, sera zao ni zipi. Kwa hiyo nilijikatia kipande changu nikasema mimi na La Liga, La Liga na mimi. Huku kwenye nani? Mimi naangalia tu kwenye TV kama watu ambao wanaangalia wengine, tutaona huko tunaishia wapi. So Sina experience na ligi ya Tanzania. Ni mpira tu ambao mimi naujua, nauona, na ni mpira ambao unavutia kujua matokeo. Si unanielewa?
Yeah.
Unavutia kujua matokeo. Nikaanza kujiandaa, nilijikoki sana, nilibeba mabegi mengi kwa safari ya siku 3. Kiasi kwamba kila mtu alikuwa watangazaji wazoefu by then kina Mvula, wewe vipi? Mbona too much? Mimi namsumbua sana Mvula. Mpaka kesho hivi natangaza mpira wa loko. Mpaka kesho mimi nitampigia Mvula, natangaza mechi fulani na fulani kesho. Hivi mechi inaweza ikawa na kitu gani ambacho mimi sikijui? Kuna hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Na hiki unakijua lakini unakijua kwa hivi. Sasa kiko hivi. Wanakuboreshea. Kaka, nilitangaza mechi ya hovyo kuwahi kutangaza. Hiyo mechi ya Mbao na Yanga. Walifungwa Yanga.
Kirumba ndio.
Walifungwa. Goli alifunga Pius Buswita. Tuanze kwenye jina la Pius Buswita. Unaona kazi?
Buswita.
Unaona kazi?
Ndio.
Hapo kwenye Pius Buswita. Kulikuwa na shida kidogo, lakini ilikuwa mechi nzuri. Nafikiri kukosolewa lilikokosolewa kwingi kwenye ule mechi, kwenye ule mchezo ndo kulimwamsha yule shetani wa mpira ndani yangu kwenye comment ya Football Tanzania. From there onwards nikaja nikatangaza mechi za kawaida, nilitangaza mechi piga Mwadui mbao, piga Ndanda sijui nani, mechi ambayo ilifanya watu wote sasa wakakubali kwamba okay, huyu jamaa Huyu jamaa huyu tunaweza kumpa jambo.
Under 17 kweli.
Mechi ya Ndanda na Simba Mtwara, CCM na Ngwanda sijaona. Bocco anaweka hizi.
Mbili.
Niliweka neno moja hivi ambalo mpaka leo sijui linatoka wapi. Papa John Bocco. Sawa eh? Ila mimi niligeuza. Alifunga goli la kwanza, John Bocco akawanyanyua mashabiki wa Simba. Goli la pili halikukawia sana, yani ilikuwa ni baba. Nikasema Johnny Johnny, yes papa, eating sugar, no papa, beating Ndanda again, yes papa. So ilikuwa ni moment ambayo ni kubwa. Mashabiki walikuwa na kelele nyingi, palikangwa sana chipsi pale uwanjani. Kila mtu akatoka na Johnny Johnny papa Johnny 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 papa Johnny. Njiani watu wewe ndo mtangazaji yule, picha nini nini, Instagram ime like, okay.
Ukastuka vipi wewe?
Kumbe huku kutamu. Kesho naweka nyingine. Nikapiga tena chuma. Take off ikawa kwenye hiyo mechi. Nikaja nikapata mechi nyingine ya Simba na Azam. Anaweka kwenye njia Asante Kwasi haraka haraka, anaingia Asante Kwasi kwenye eneo la hatari, John Okwi. Waya waya waya. Waya wa umeme waya. To me I was having fun kutangaza mpira. Nilikuwa nasikia raha tu kujitangazia zangu mpira. Lakini kuanzia usiku ule mpaka kesho yake jioni na siku iliyofuata, status za watu ni waya waya. Kuna huyu kaeka kwenye kibaskeli, huyu kaeka kwenye chakula, huyu kaeka kwenye mtu anapigwa kwenzi, huyu kaeka sijui kwenye nini. Everyone was happy. Kafanya mechi zangu. Baada ya hapo kutangaza mechi hiyo kubwa ya Mzizima Derby 1, imani ikawa kubwa kwamba this guy can do.
Unaweza.
Halafu nikafanya dabi yangu ya kwanza sasa ya Kariakoo.
Na hiyo dabi yako ulichelewa sana kupata dabi.
Mimi sikuchelewa. Nafikiri kuto kujishughulisha kwangu ndo kuliniponza sijui. Lakini naamini pia wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Kwa sababu siku ambayo nilipiga dabi yangu ya kwanza ndo siku ambayo alitetema Meddie Kagere. Sio mimi, ni mguu. Aliweka kwenye njia ya John Bocco. Meddie Kagere akajitwisha. Sawa eh? Kuna namna ya kwenda we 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 wacha hiyo, wacha hiyo. Ilikuwa dabi ya kwanza na it was one of the beautiful moments kwangu. Na nilifanya na commentator ambaye anakufanya uwe comfortable ukiwa unafanya naye mechi. Commentator namba 2 James Samuel anakufanya unakuwa comfortable, ana details, ana kila kitu. Wewe kazi yako ni real time kwenda na tukio halisi linaloenda for the time being. Kwa hiyo to me nafikiri sio kuchelewa, ila ilikuwa ni wakati sahihi kuingia.
What was?
Sasa mpaka sasa hivi nina dabi 4.
Ah, una dabi 4.
Dabi 4.
Kuna dabi ilikuwa ni dabi ama kuna mechi gani sauti ilikauka eh? Kama ulipania sana eh?
Hapana. Apparently ambaye aliwahi kukauka sauti akitangaza mechi si mimi. Mimi bwana, mimi sijawahi kukauka sauti kutangaza mpira.
Kweli?
Namshukuru Mungu. Yaani sijawahi, haijawahi kutokea. Ijapokuwa huwa inanipa pressure sana. Dabi ina pressure. Yaani mechi kubwa yoyote huwa ina pressure sana. Ukiwa umekaa unasubiria, una cha kwako unakiwaza, alafu unawaza je, kitapendeza watu kukisikia? Kwa sababu hapo sio kuhusu wewe, ni kuhusu wale ambao wanafanya subscription kuja kuangalia mchezo ambao nyinyi mnafanyia broadcast. Wataenjoy kusikia ambacho wewe unakisema? Utafurahi wewe ndo ungekuwa shabiki, ungefurahi maneno ambayo utayasema, na hautamani hata kuteleza, kwa sababu kuteleza kupo, lakini hautamani hata kuteleza kuangusha neno ambalo unajua kabisa hili linaweza kuja kuleta balaa. Yeah, kwa hiyo
Kwa mara nyingi mnawafikiria zaidi.
Of course lazima ufikirie zaidi walaji wa mwisho wa bidhaa ambayo unaitengeneza, na wanajua mpira kuliko wewe unayetangaza au wewe unayeongoza kipindi chochote. Wanafahamu. Sisi tumefundishwa hivyo kwamba a spectator is the best producer presenter of any show.
Niliambiwa kuna wakati ulikuwa unalazimisha sana upate dabi pale ukiwa Azam, kwamba kwa nini mimi sipangwi kwa ajili ya dabi?
Mimi bwana, maisha yangu ni mimi ni kiumbe cha hovyo. Mimi kwenye viumbe vya hovyo mimi nipo. Mimi najua kama sio ya kwako sio ya kwako. Kama ni ya kwako ni ya kwako. Mimi nakwenda Ulaya mara ya kwanza, El Clasico Santiago Bernabeu. Sijui kama nitakwenda. Niko Kakamega Bukhungu Stadium nafanya mechi ya Ethiopia na Kenya. No, it was Ethiopia na Burundi. Sawa? Ananitumia message mkurugenzi wetu then sasa hivi CEO Patrick Kaebele, anambia sikiliza, hizo mechi mkimaliza as soon as possible batch inayorudi Dar es Salaam rudi nayo, naomba nisubmitie passport na kila kitu, you're going to Europe. Sikuwa najua, na kwa sababu nilikuwa nafanya La Liga muda wote huu, alikuwa anaweza kwenda mwenyewe, alikuwa anaweza kumchagua mtu mwingine aende, lakini aliona hapana, namtuma Hasheem. Ila mimi kwa nafasi yangu kama ningelijua ningesema mimi si nafanya La Liga, kwa nini niende Juma? Nataka niende mimi. Wallahi sikuwa najua, haikuwahi kutokea kwenye kichwa changu kwamba nitakwenda Bernabeu kwa ajili ya Clasico. And he just called, he told me go. Exactly na kilichotokea kwenye dabi yangu ya kwanza. Sikuwa najua chochote.
Hilo ulikuwa na kiu kufanya.
wiki mbili Nilisema siku nikipewa dabi, I'll make my presence. Siku nikipewa dabi kila mtu atajua nilikuwepo, lakini naisubiri. Kwa hiyo mimi nilipigiwa simu wiki mbili kabla ya mechi, bwana, sasa tumekubaliana hapa kwamba umekuwa mtamu, hebu huo utamu wapate kuusikia na Watanzania wengine, Simba na Yanga siku fulani, sawa? Neno ni moja tu, sawa boss. Sasa pale ndo unaanza kumuona Baruani, unaanza kumuona Kaijage, unaenda kumuona Mvula, unamuona Mpenja, unaenda kumuona Nurdin Selemani, unaenda kumuona watangazaji wote. Jamani, mimi na hivi na hivi na hivi, mimi na hivi na hivi na hivi hapa wanakusaidia, unaandika hints pembeni, ukifika nyumbani ndo unaziorganize vizuri in a scripted way. Yeah? Ambako sasa ukikaa unajua kabisa hii mechi inaanza na liliwaka jua la shari likatanda wingu kahari na hatimaye uwanja ni shwari kabisa, Derby Day Kariakoo. Unaviweka wewe sasa vile ambavyo unataka.
Vionjo vile.
Vionjo unavitengeneza, lakini unavyotengeneza kionjo chako unakitengeneza kinakuwa na takwimu hapo ndani. Yaani mtu anasikia raha kukusikia alafu na shule unampa.
Hongereni sana.
Mungu mwema.